Niwakaribishe kesho Buguruni kama tulivyoelekezwa hapa, lakini kazi yetu kama mkoa ni kuwakaribisha. Hii shughuli ya kitaifa, mikoa yote inakuja. Nimewasiliana na wenzetu wa Mwanza, wameelekesha kwamba wanaondoka Mwanza Jumatatu kwa ajili ya mechi ya Jumatano. Nimewasiliana na watu wa Kigoma, nimewasiliana na watu wa Mbeya, lakini pia niwaombe mikoa mingine yote. Dar es Salaam ndio wenyeji wa mchezo huu ama wa mechi hizi. Tunawakaribisha Dar es Salaam, pamoja na kwamba msemaji ameeleza hapa kwamba Jumanne kutakuwa na tukio maalum la ukataji wa tiketi hapa, lakini pia niwahakikishie watu wa mikoa kwamba tutatumia nafasi hiyo ya Jumanne kutambuana watu wa mikoani. Tutapiga picha ya pamoja hapa hapa klabuni. Nimewaambia waje, wakikosa pa kulala watalala hapa klabuni. Hili jengo lina vyumba zaidi ya 30, hili jengo waje huko watalala hapa hapa. Hii ni shughuli yetu wote, na tumedhamiria kwamba mwaka huu tunakwenda robo fainali
Inshallah, inshallah, inshallah.
kwa maandalizi ambayo viongozi wanayafanya, kwa timu ambayo tunayo na kwa hamasa ambayo inafanyika, hatuoni sababu ya kutokwenda robo fainali. Tuna imani tunavuka hatua hii. Tunategemea msemaji umekuja na kauli mbiu ya
Kwa Mkapa full shangwe.
shangwe kwa Mkapa, full shangwe. Hatujui wenzetu watakuja na ipi, maana wenzetu walikuwa na kwa Mkapa hatoki mtu ashatoka. Sasa hatujui kwamba ya kwetu ni full shangwe. Kwa tunategemea Mwarabu naye yule alitufunga kwao utakuja na slogan nyingine.
Inshallah, inshallah.
Kwa hiyo niwakaribishe sana Dar es Salaam, niwakaribishe kesho, niwakaribishe Jumamosi, Jumanne. Tuna kazi ya kuwa pamoja, tunahitaji nguvu ya pamoja, tunahitaji ushirikiano wa pande zote, kila mmoja akitimiza majukumu yake, tutafika tunakotaka. Asanteni sana.